Mwishoni mwa mwezi huu wa 8 tumeshuhudia matukio makubwa sana ya kiburudani, especially kwenye upande huu wa michezo. Simba wakienda pale kwenye uwanja wa Taifa kwenye siku yao walioita Simba Day. Unafahamu kila mwaka wao wanafanya hivi, ambapo kunakuwa kuna activities mbalimbali kutambulisha wachezaji, lakini kunakuwa kuna game ama mchezo ambao unachezwa kati ya Simba na klabu yoyote ile ambayo inakuwa imealikwa kwa siku hiyo. Na kivutio kikubwa kilikuwa ni Diamond Platnumz ambaye alikwenda pale kutumbuiza, lakini unakumbuka surprise ya Diamond Platnumz, alishuka pale na helicopter na ilikuwa ni show moja kali sana, au sio? Sasa Azam wao unafahamu kwamba wamemchukua Alikiba na tayari nao walishafanya uzinduzi kwa maana ya kutambulisha wachezaji wao kama vile ambavyo Simba walifanya kwenye Simba Day, na Alikiba alikwenda pale alifanya show na ilikuwa ni event fulani hivi kidogo kubwa sana, au sio? Sasa kinachosubiriwa ni siku ya tarehe 30 ambapo watani wa jadi wa Simba Sports Club, hapa nawazungumzia Young Africans, ambao nao wanategemea kufanya tukio lao kubwa siku hiyo pale kwenye uwanja wa Taifa. Na wao baada ya Simba na Azam kuwachukua Alikiba na Diamond, wao wakaamua kumchukua Harmonize. Unafahamu alifanya press conference pale siku ambayo alikuwa anazungumza mabadiliko kuhusiana na kinywaji cha Sayona, kuweka picha yake ikiwa ni muonekano mpya wa chupa yao. Alipata vile vile wasaa kuzungumzia masuala ya tarehe 30 na akasema kwamba watu wasubiri tu ataingiaje hiyo siku. Lakini kabla siku haijafika tumeshuhudia Harmonize akienda pale uwanja wa Taifa kufanya sound check na helicopter, jambo ambalo limefanya watu wengi wazungumze kuonekana kama ni mtu ambaye anaiga yale ambayo ameyafanya Diamond. Of course ni comments ambazo nakutana nazo sana kwenye page yake baada tu ya kutangaza kuwa atakwenda pale na helicopter, na baada vile vile ya tukio hilo la sound check ambayo ilihudhuriwa na babake mzazi wakishuka na helicopter pale kufanyika, sio? Sasa kama ulitembelea kwenye page ya Diamond Platnumz, aliweka posti baada ya masaa machache tu baada ya Harmonize kufanya show pale, na alikuwa anazungumza show ambayo wameifanya wiki hii huko jijini DODOMA, ambapo unafahamu Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinazindua kampeni zake na kulikuwa kuna wasanii karibia wote wa tasnia ya muziki, lakini vile vile upande huu wa filamu. Na Diamond aliandika tu, DODOMA, wakati Rayvanny na Zuchu kesho wanaujaza uwanja wa Kahama, Simba itakuwa Jamhuri Stadium DODOMA kutoa funzo lingine. Tell all my WCB Wasafi family, hii ya kesho naita mwana kulitafuta mwana kulipata. Kaweka emoji ya bomb pamoja na emoji ya moto. Hashtag mitano tena, hashtag acha kazi iendelee, hashtag amaboko. Sasa watu wakanoti hapa kwenye hili neno lake ambalo ameliandika kutoa funzo lingine. Kwa nini Diamond anaandika hivi? Tafsiri nyingi ambazo zimejengeka hapa ni kwamba kile ambacho alikifanya siku ya Simba Day kimeigwa na Harmonize, au sio? So ni kama Diamond akaandika hivi kwamba anakwenda tena kutoa funzo lingine DODOMA, wakipenda waige tena, kwa mujibu wa watu wengi ambao wamepita hapa kutafsiri hiki ambacho amekiandika Diamond. And of course hata wewe mwenyewe nadhani unaweza kuwa unapata picha ama tafsiri hiyo, kwa sababu ni caption ambayo aliiandika baada ya Harmonize kurudia kwenda na helicopter ama kwenda na helicopter pale uwanja wa Taifa. Sasa show hizi zote zimekwisha fanyika pale DODOMA na tumeshuhudia Diamond, Alikiba, Harmonize, Nandy na wasanii wengine wengi wakitumbuiza pale. Harmonize naye ameweza kufanya show yake nzuri tu. Kilichofuata sasa baada ya Harmonize kukamilisha show yake kule DODOMA, amekuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kushare kipande cha show na wakati anatumbuiza Harmonize, kama ulikuwa unaangalia vizuri, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi ambao wameambatana nao walisimama kucheza muda huu ambapo Harmonize yuko jukwani anaimba. Sasa hapa Harmonize ni kama akaja kuandika caption ambayo wengi wameitafsiri kama inawezekana kuwa ni jibu la kile ambacho alikiandika Diamond Platnumz kabla ya show ya huko DODOMA. Harmonize ameandika, kama ilivyo kawaida yake, rais wa wanyonge Dr. John Pombe Magufuli, ngoma ikimkuna wala hanaga iana, anasimama na meza kuu yote. Basi hapa alisimama kwa mara nyingine kutoa fundisho jinsi ya kucheza. Nyie raha ya kuimba mbele ya rais, asimame anesenese kidogo, atabasamu. Na wakumbusha tu kesho ni siku ya wananchi, tukutane uwanja wa Shujaa Mkapa. Sasa angalia ufanano wa hizi caption mbili. Caption ya Diamond Platnumz ambaye yeye aliandika kwamba anakwenda kutoa fundisho huko DODOMA. Angalia na caption ya Harmonize akisema kwamba Mheshimiwa Rais ametoa funzo lingine. Unanipata? Hiki kimekuwa ni kitu ambacho sasa hivi kina trend sana huko mtandaoni, watu wengi wakidhani kwamba Harmonize ni kama amejibu kile ambacho Diamond alikiandika kwamba anakwenda kutoa funzo huko DODOMA. Nikipitia comments nyingi hapa, asilimia kubwa ya watu Wanazungumza hilo, na kama umetembelea kwenye peji zingine, of course wame screenshot hiki ambacho amekiandika Harmonize, alafu wamezungushia duara kwenye ile kauli ya kutoa funzo ambayo ilianzishwa na Diamond na Harmonize amekuja kuijibu baada tu ya show hii ya kule DODOMA kufanyika. Anyway, najua utakuwa umetazama show zote za huko DODOMA. Niambie unazungumziaje na nini tafsiri yako kutokana na kile ambacho alikiandika Diamond kuhusiana na kutoa fundisho na hiki ambacho amekiandika Harmonize baada ya show ya kule jijini DODOMA. Sasa nikusomee tu baadhi ya comments, of course ni nyingi sana ambazo zimewekwa na kuna watu ambao tayari wameshaanza kuzungumzia hizi caption wakizishia huko mtandaoni. Huyu anaitwa Juma ameandika, napenda sana hii game inayoendelea kati ya Harmonize na Diamond. Kweli Diamond unaongoza njia na kijana wako anafuata bila haya, lakini haogopi, yeye anajilipua tu. Unaona, huyu mwingine akaandika, I love what I see, Diamond and Harmonize, you guys on top. Shabiki mwingine anaitwa Ali Ali ameandika, kwa hiyo Harmonize ni kusema kwamba unajaribu kujibu kile ambacho kaka yako alikiandika au tuelewe nini? Mwingine akaandika, wakubwa tumeelewa hapa, nadhani unamjibu kaka yako kutokana na kile ambacho alikiandika. Huyu mwingine amemtag Diamond alafu akaandika, kaka Simba, hii tunaizungumziaje? Mbona kama kijana wako anakujibu kuhusu kile ambacho alikiandika? Of course ni comments nyingi sana kama nilivyosema zilizowekwa kwenye posti hii ya Harmonize na zile ambazo zimewekwa kwenye posti ya Diamond Platnumz. Kitu kikubwa ambacho nakiona hapa kinachochochea huu upinzani huko mtandaoni ni kutokana na kuwa vilabu hivi viwili vikubwa kwa maana ya Simba na Yanga, kwa maamuzi yao ya kuamua kuwatumia Diamond na Harmonize, unaona kabisa wao wenyewe tu kabla ya kuwatumia wasanii walikuwa na huo utamaduni, wanabishana sana mitandaoni. Unaona the way ambavyo msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara anavyowaponda Yanga huko mtandaoni. So na wao pia huwa hawakai kimya, wanajibu mashambulizi, na sasa hivi unaona wamemuongeza Baba Levo. So ni upinzani fulani ambao unazidi kuchangamsha hii industry ya muziki pamoja na michezo, na anaweza kusema kinachosubiriwa sasa ni tarehe 30, ni nini ambacho Harmonize atakifanya, kwa sababu wengi wameumia na kikubwa ambacho alikifanya Diamond pale kwenye Simba Day. Mashabiki wa Yanga nao of course wanataka sasa wafanye comeback, wapate tulizo la moyo kwa kuja na tukio lingine ambalo litazima kelele za Simba. Unadhani kweli Harmonize ataweza kufanya kikubwa zaidi ya kile ambacho alikifanya Diamond, ama Yanga wataweza kufanya kikubwa zaidi ya kile ambacho walikifanya Simba kwenye Simba Day? Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.